Binti mmoja ambaye aliletwa katika nchi hizi kwa ajili ya masomo, binti Muislamu anatoka katika nchi za Kiislamu, akapendana. Mukhtasar zubdat alkalam, kama anasema Sheikh Khalfan Al-Adawi, zubdat alkalam ni kwamba binti huyu kaja huku na akapendana na kijana ambaye sio Muislamu, au tuseme kabisa ni Mkristo. Love story, wakapendana kama mapenzi ya kutaka kuoana. Lakini huyu Mkristo alikuwa Mkristo safi, kanisani kila Jumapili, mtu mwenye tabia njema, na wapo wengi hao wana tabia njema, akhlaq hamida jiddan, hawaasi, hawalewi, hawavuti sigara, kwa sababu wanamtii Allah kwa mujibu wa kitabu chao. Na binti wetu huyu yupo katika hali mtaielewa baada kidogo inshallah taala. Sasa siku moja huyu kijana, kwa sababu yeye ni Mkristo safi, akamwendea binti anamwambia, naomba huu rafiki wetu usije ukanichafua, watu wakaanza kunisema vibaya. Aliyotakiwa kuyasema haya maneno ni nani, ndugu zangu Waislamu? Ni binti, sio? Lakini huyu Mkristo anamwambia binti, na kuomba huu rafiki wetu naona lazima ukusanywe kwa ndoa, tuoane. Binti akaja juu, siwezi kuolewa na Mkristo mimi, na kama unanitaka na umenipenda basi kwanza silimu. Huyu kijana akasema, mimi sitaki kusilimu kwa sababu ya mwanamke. Niletee vitabu ambavyo vinamzungumza who is Muhammad, what is Islam, who is Allah, nivisome, alafu nipe miezi mitatu nivisome na nikinaye Uislamu ni upende. Basi kwa mukhtasar, kijana huyu hakuchukua miezi mitatu, alipotimiza mwezi na nusu tu, takbir, alikuja kumtangazia binti kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah. Mwezi na nusu tu alisema nimeusoma Uislamu. Binti anaweza kufurahi, na nimeupenda Uislamu. Binti anazidi furaha, na nimesilimu. Binti kafurahi, karibu atapiga vigelegele, lakini akamwambia, lakini sikutaki. Ambie nyie Waislamu na dini yani nzuri namna hii, lakini kumbe mmeiacha vitabuni. Mimi nimesoma kidogo tu nimesilimu, mna dini nzuri ajabu. Asema kwanza, hebu angalia katika vazi lako wewe, nywele wazi, kifua wazi, umevaa mini sketi hivi. Niambie katika umbile lako tu kwanza, Uislamu uko wapi? Hijabu nimeisoma vizuri sana katika kitabu chenu na katika sunna ya mtume wenu, mtume wetu ameshakuwa anasema, na nimejua kila kitu kuhusu, hata matamshi yako haiendi sawa sawa na anavyotaka mtume waqulu, au anavyotaka Qur'an, waqulu linnasi husna. Kwa hivyo kama unataka kikweli, wakati wangu umekwisha, anamwambia.